Mambo vipi? Mambo ni aje? Hii hapa ni Lokoma TV na hiki kipindi ni Lokoma na Kitaa. My name is Mr. D Patrick. Katika Lokoma na Kitaa tunakuaga na yale maswali yetu ya kizushi, na leo swali liko hivi: kati ya milioni 10 na mpenzi wako utachagua nini? Tuanze kitaani tukajue washikaji wana nini. Kati ya milioni 10 na mpenzi watachagua nini? Wewe hapo tuambie hapa chini kwenye comments pia, kati ya milioni 10 na mpenzi wako utachagua nini? Alafu sisi comment yako tutaisoma tujue ni namna gani unampenda mpenzi wako au unapenda pesa. Tuanze kitaani kutoka Lokoma na Kitaa. Hapa kuna milioni 10, hapa kuna baby mama unampenda kinoma noma, utachagua nini?
Ah, milioni 10.
Eh?
Akia nane vile.
Yule baby unampenda.
Milioni 10. Huwezi kumpata mwanamke bila kuwa na pesa kwa maisha sasa hivi mzee.
Sasa lakini kuna yule unampenda, alafu sasa ukishampoteza umpati tena, unachukua milioni.
Inategemea na mapenzi yenyewe. Sasa kama mnapendana mwisho wa siku, je, mkikaa mtakula nini, mtakunywa nini, mtavaa nini bila milioni 10 au bila pesa?
Wewe unakaleka kazi kako ambacho baby anakielewa, lakini ndio ishatokea umepata milioni 10, unamwacha.
Ah, inategemea sasa hapo.
Inategemea nini?
Inategemea, pesa ndio jawabu la mambo yote. Kwani wanawake si wapo? Kwani wameisha wanawake?
Unamwacha baby anayekuweza yule roho yako.
Wanawake wapo. Je, wanawake wapo. Kama amelizika na maisha kile ninachokipata kidogo sawa. Ila milioni 10. Milioni 10 hela, milioni 10 unaweza kuchukua mwisho wa siku ukanani ukazalisha.
Yaani karidhika na maisha unapata kidogo, lakini pia kuna ile milioni 10 pale.
Swali lako la mtego. Hilo swali la mtego.
Mimi nataka tu wifi ajue hapa tunaongea na kaka Erasto. Wifi popote ulipo, milioni 10 wifi huyu hapa.
Bwana. Kama kweli kalizika na kile kidogo unachopata. Ah, fresh mambo ngai ngai tu, hamna namna.
Milioni 10 unaiacha.
Anamchukua mwanamke wangu, mwanamke wangu huwezi jua baraka zangu ziko kwake, utajuaje?
Hapo sasa nimekuelewa.
Unajua Mungu sometimes anakupa mwanamke lakini mwisho wa siku mwanamke huyo kumbe ndo ana baraka zako.
Kumbe.
Habari ndio hiyo.
Kwa hiyo unaacha milioni 10 unamchukua baby.
Bora nimchukue mwanamke wangu baadaye.
Milioni 10 na mpenzi wako utachukua nini?
Mimi nachukua milioni 10 ese.
Kwa hiyo baby unamwacha kabisa.
Hela kwanza ndugu yangu.
Milioni 10 inaisha lakini.
Hamna, milioni 10 unafanya malengo mazuri sana.
Alafu hutaki mpenzi.
Mpenzi wa kazi gani saizi pesa kwanza?
Na vile vitu nini na nini na nini, vitu vya usiku.
Vile vinapatikana ukipata hiyo hela.
Sasa ndo mpenzi yule unayempenda kinoma noma ndo basi tena.
Watakuja wengine, mbona wanabadilika tunazaliwa?
Au sio? Kwa mpenzi aende zake huko.
Amini. Apite kushoto kwa kweli.
Wewe pewa milioni 10 na mpenzi wako utachagua nini?
Yaani nikipewa milioni 10 na mpenzi wangu,
Uchague moja. Yaani hapa kuna milioni 10, hapa kuna mpenzi wako, inabidi uchague moja.
kiukweli mimi nitachagua milioni 10.
Kabisa.
Hela ndo kila kitu.
Mpenzi wako ile wa siku nyingi unampenda kindaki ndaki.
Mapenzi bila pesa ni sawa na kitu bure.
Kwa hiyo
Mimi nitachagua hela, maana hela ndo inanifanya, yaani mpenzi wangu saa nyingine nakuwa naye kwa sababu ya hela.
niambie.
Yaani hapa napendeza kwa ajili ya hela. Sasa nikimchagua mpenzi nitakula mpenzi mimi.
Kwa hiyo sasa kuna ile baby unampenda, umetoka naye mbali, lakini sasa katika hivyo viwili ukishavichagua, ukipata milioni 10 mpenzi unaachana naye, hutokutana naye tena, na ukichagua mpenzi milioni 10 hutoipata tena.
Hiyo milioni 10 nitakayochagua nitapata mpenzi mwingine. Yaani pia naweza nikamtafuta huyo mpenzi mimi hapa.
Kwa hiyo baby wako sasa hivi akizingua tu milioni 10 hii hapa unaachana naye.
Naachana naye. Mimi nachagua hela.
Shemeji, kazi unayo popote ulipo. Tu inaendelea na Lokoma na Kitaa. Kitaani tumekutana na bro hapa. Bro, mambo vipi?
Ah, fresh tu.
Unaitwa nani?
Franci.
Okay, kaka Francis, sisi tuna swali hapa la kizushi kutoka Lokoma na Kitaa. Wewe ukiambiwa hii hapa milioni 10 na mpenzi wako utachagua nini?
Labda hiyo milioni 10 bwana.
Mpenzi unamwacha?
Anamwacha.
Baby nini na nini ndo roho yako?
Oh, si unajua pesa, yani nikipata pesa naweza nikamwaminishia kwamba nitapata.
Yaani ukishachagua milioni 10 mpenzi ndio umpati tena. Yaani mpenzi ndio ushampoteza. So milioni 10 iki hapa kibunda, alafu kuna baby. Baby yule roho yako kabisa unampenda kinoma noma.
Ah, mwingine nitampata.
Utampata mwingine.
Yeah.
Baby aende zake.
Nikipata pesa mwingine nitampata.
Milioni 10 na mpenzi wako hapa utachagua nini?
Tusifike hata mbali, milioni 10 mwenzangu.
Mpenzi wako.
Milioni 10 ndio kila kitu ndugu yangu kwa sasa. Hayo mapenzi yenyewe yananunuliwa.
We.
Ukiona pesa utapata yoyote unamhitaji kwa muda wowote. Milioni 10 ndugu yangu.
Kwa baby yule mnayewezana, mmetoka mbali, kwa utaachana naye, huna haja.
Namwacha hivi peupe. Milioni 10 sikutani ndugu yangu. Namuacha.
Kabisa.
Nifubae mimi, nikae bila hela nifubae.
Hebu angalia kamera hapa tuambie kama kweli unaweza ukamwacha mpenzi ili shemeji mwenyewe asikie. Milioni 10 na shemeji ambaye anakuangalia sasa hivi.
Baby, milioni 10 mbele ya milioni 10. Mapenzi bye bye.
10 na mpenzi wako utachagua nini?
Da, hapo umechukua milioni 10.
Yaani mpenzi unamwacha kabisa.
Mpenzi ataka kibunda naye. Kwa hiyo niwe na hela ndio ipate aje mpenzi.
Sasa hapo ukishaachana naye hamna kurudiana naye. Yaani ukishaachana naye ushaachana naye, umechukua milioni 10 mpenzi umpati tena.
Bora iwe hivyo niwe na kibunda.
Akafie mbali huko.
Atakuja mwenyewe tu nikiwa na kibunda.